بدربك مضيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت، على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد, kwa mara nyingine sail anaulizia akisema, naomba kujua kwa nini baadhi ya makaburi tunaweka mwanandani katikati na makaburi mengine mwanandani anakuwa kwa upandeni. Ala kulli hal, jawabu la suala hili ni kama namna walivyojibu ahlul ilmi. Asema al-Imamu Nawawi kwenye kitabu chake cha Al-Majmu', ajma'a al-ulamau ala anna ad-dafna fi al-lahdi wa fi ash-shaqqi jaizani, wamewafikiana ahlul ilmi kwa umoja wao ya kuwa mayit kufukuliwa mwanandani kwenye kaburi lake kwa njia ya ubavuni ama kufukuliwa katikati mwanandani, njia zote mbili hizi zinafaa. Lakini je, ni gani ambayo kwamba iliyo bora kuliko nyingine? Asema Ibn Qudama rahmatullahi alayhi katika kitabu chake cha Al-Mughni, as-sunnatu an yulhada qabru al-mayyit kama suni'a biqabri an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Asema mwanachuoni Ibn Qudama kwenye kitabu chake cha Al-Mughni, sunna na bora zaidi kaburi la Muislamu mwanandani wake iwe itafukuliwa kwa upandeni kama namna na kama jinsi alivyochimbiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ya upandeni ndio bora zaidi kwa sababu ndiyo njia ambayo kwamba aliozikiwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali baadhi ya masahaba wakahusia kwenye maradhi ambayo walikufa ndani yake ili wachimbiwe kama namna alivyochimbiwa Mtume sallama, akiwemo mmoja ni Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Yamekuja mapokezi kwa Muslim ya kuwa aliusia sahaba mtukufu Saad ibn Abi Waqqas alipokuwa amekuwa mgonjwa, amezidiwa ugonjwa ambao kwamba alifariki ndani yake, aliusia ili watu watakapokumchimbia kaburi lake mwanandani awekwe kwa upandeni kama namna ilivyowekwa katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ala kulli hal, njia zote mbili ahlul ilmi wanasema, wamekubaliana ahlul ilmi ya kuwa zinafaa njia zote mbili, ila hii ya ubavuni ndiyo bora zaidi kwa sababu ndiyo ambayo kwamba iliyochimbwa katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia zote mbili, ya ubavuni na ya katikati, utapata ya kuwa katika njia zote mbili lengo linapatikaniwa. Lengo ni lipi? Lengo halisi ambalo kwamba linalotafutwa katika kufukuliwa kwa upandeni ama katikati ni ipatikaniwe mahali ya kuhifadhiwa huyu mayit, ili lipatikaniwe hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa ahadi ambazo alizowaahidi waja wake kabla ya kuenda kukutana na yale ambayo kwamba aliyowaahidi siku ya Kiyama, moja ni hili ambalo kwamba lenye kupatikaniwa baada ya kufa kwa binadamu. Allah asema minha khalaqnakum, kutokamana na udongo ama mchanga tumewaombeni kutokamana na mchanga. Wa fiha nu'idukum, na katika mchanga huu tutawarudisheni tena kwa mara nyingine. Bimaana baada ya kufa mtu anarejeshwa katika mchanga. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambaye kwamba alina akili yake ambaye anaweza akapinga akasema la, sivyo hivyo. Ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupitia mchanga tulioombeni kwa mara ya kwanza, na kwa kupitia mchanga huo tutawarudisheni kwa mara nyingine baada ya kufa. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kwa kupitia huo huo mchanga tutawatoweni kwa mara nyingine siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba yaqumu nnasu li rabbil alamin, viumbe vyote vitafufuliwa na kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kulipwa kutokamana na yale ambayo kwamba waliotanguliza katika ulimwengu wao. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie husnul khatima, hakika yake ni muweza Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.